Fundisho. Ili fundisho, fundisho.
Sasa mama yako ata. Baza ni
Wa, tulia babu. Wa, tulia. Wa, tulia. Wa, tulia. Wa, tulia. Wa, tulia babu.
Watoto wanafanya nini? Watoto wanafanya nini?
Kishanuka hapa.
Ili fundisho. Ili fundisho, fundisho. Acha tamaa, tamaa, acha tamaa, kutaka vya bure, kutaka mali za urahisi. Acha tamaa, acha tamaa, acha tamaa, tafuta zako kwa jasho, kutaka mali kwa njia rahisi. Acha tamaa. Hauelewani na
Vipi?
Mwanangu leo tumechoka. Mwanangu tumechoka.
Vipi? Mbona sikuelewi?
Kuna jamaa huko mwanangu, nikiwa katika harakati mwanangu ya kuwashika watoto, jamaa akatokea mwanangu. Kaanza kuniuliza maswali, oh vipi? Mwanangu kaniunganishia. Nikamkimbia. Mwanangu hapa penyewe nimefanya kama utaratibu nini, nimemkimbia na nimemwacha, ndio maana nimefika hapa.
Kumbuka leo ni siku ya kutoa sadaka. Na muda ndio saa 11. Wewe kuja kuniambia leo hii umefeli. Nini unafanya? Nini unafanya?
Oa, babu muda bado upo. Muda bado upo. Mwenyewe mwanangu nimevurugwa vile vile.
Okay, sawa. Tunafanyaje sasa?
Babu, watoto mbona wapo kibao tu mtaani, kwa lazima tuwalete watoto wale mwanangu. Eh? Watoto mbona kibao tu mwanangu, tunachukua mtoto wale tunaokota tunapeleka.
Hakikisha mpaka saa 11 wakishapatikana mtoto mmoja ama wawili. La sivyo na kuchukua wewe ndo nakupeleka kule.
Mimi tena babu? Oh, sikie kama huko. Oh, sikie mwanangu. Muda bado upo. Na mimi ndo mfanya kazi wako mwanangu, wewe wenyewe unanikubali. Sijawahi kufeli. Kwani mimi mwanangu na wewe tumefanya kazi ngapi mwanangu, hatujawahi kufeli? Leo hii mwanangu nichukulie kama hivyo mwanangu. Oh. Oh, niachie mimi mwanangu hiyo kazi.
Samari wewe. Acha tamaa, wamegombana na majirani, kuenda kuomba msaada mizimuni. Acha tamaa, acha tamaa.
Salam Lingongo. Salam Lingongo. Salam Lingongo.
Safi sana kijana. Masharti nilokupa hatimaye umemaliza, lakini bado hujamaliza. Sasa umebakisha sharti hilo moja tu, nalo ukiliweza basi ufalme mzima wa dunia utakujua wewe ni nani, wanadamu wote watakusujudia.
Ni sharti gani hilo?
Sharti hilo unahitajika ukalale na dada yako uliyozaliwa naye tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja.
Linawezekana vipi swala hilo?
Usitaki kunifirisha, usitaki kunifedheisha. Kama uliweza kumuua baba yako na ukamuua na mama yako, itashindwaje kulala na dada yako? Tena unahitajika ukalale na dada yako siku ya Ijumaa majira ya saa 7 mchana, watu wanapoenda kuswali, wewe ndio unatakiwa ukashiriki tendo na dada yako. Na ukimaliza hapo, bila kuoga, bila kufanya kitu chochote, unatakiwa urudi ndani ya himaya yangu, na utakuta pesa zako ndani ya kasri langu.
Sawa, nimekuelewa.
Fundisho, oh fundisho, fundisho, oh fundisho, fundisho, ili fundisho, oh fundisho. Ili fundisho, fundisho, ili fundisho.
Hivi dada, hivi unaonaje ya maisha? Maana toka nifike hapa mjini sielewi kabisa, hamna kazi, nimekuwa tu mtu tu wa kulala na kuamka. Sielewi nini hatima maisha yangu.
Kakaangu, haya maisha ni magumu sana. Hivyo inabidi upambane kama wanavyopambana vijana wenzio hapa mjini ili uweze kufanikiwa katika haya maisha. Bila hivyo utaishia kuwa wa hali ya chini tu kila siku.
Dada, hilo nalifahamu. Sasa mimi kuna sehemu nimeenda.
Sehemu?
Ya.
Sehemu gani hiyo?
Nimeenda mzimuni.
Mzimuni?
Ndio.
Ulienda kufuata nini wewe mzimuni?
Nimeenda kwa ajili ya kuomba utajiri.
Hivi nani aliyokudanganya utajiri unapatikana mzimuni?
Dada, labda nikwambie kitu kimoja. Masharti ambayo nimepewa mzimuni yote nimeyamaliza. Ila nimebakisha sharti moja tu.
Ni sharti gani hilo?
Siku ya Ijumaa saa 7 mchana, kipindi watu wapo kwenye swala,
Inatakiwa nini? Ufanyaje? Uende kwa swali au? Mbona umalizie maneno?
Inatakiwa nifanye mapenzi, ndio mapenzi.
Ufanye mapenzi?
Ndio.
Ukafanye mapenzi na nani hiyo Ijumaa?
Dada, inatakiwa nifanye mapenzi na wewe.
Ukafanye mapenzi na mimi? Hivi una kichaa? Umechanganyikiwa? Una akili timamu wewe? Mimi si dada yako, baba mmoja mama mmoja.
Lakini dada,
Acha hakuna cha lakini dada hapa. Sihitaji upuuzi wako. Wewe mpuuzi kweli yani. Na huo upuuzi wako leo niongelea. Ni lazima nikamwambia shemeji yako nyumbani. Mpuuzi.
Ili fundisho, fundisho, acha tamaa, acha tamaa, kutaka vya bure, kutaka mali za urahisi, acha tamaa, acha tamaa, acha tamaa, tafuta zako kwa jasho, kutaka mali kwa njia rahisi, acha tamaa, hauelewani na ndugu kisa mali wewe, acha tamaa, wamegombana na majirani, kuenda kuomba msaada mizimuni, acha tamaa, acha tamaa, umepewa masharti na mizimu, yote umekosea. Ona sasa unajutia, unajutia, unabaki unalia. Oh, ili fundisho kwa wote, kwa wale wenye tamaa, ili fundisho.
Yaani taarifa nilizopata kutoka kwa dada yako nimesikitika sana. Kumbe Tony mshenzi eh? Yaani najua nakaa na mtu kumbe nakaa na shetani. Kwa kumtongoza dada yako tumbo moja. Dada yako amekulea mwenyewe kumtongoza kweli? Wamekosa wanawake hapa mtaani mpaka dada yako. Yaani sikutegemea kabisa kwa sababu wewe tumekulea mwenyewe hapa nyumbani. Tony, mimi nakuona wewe kama ndugu yangu. Haiwezi kufikia kumtongoza dada yako. Kwani sikio unavuta bangi wewe? Eh? Kwa hiyo ulichokifanya, mimi kwangu sikutaki. Naomba uondoke. Kwa sababu itafikia hatua hata wajomba zako watakuja kwa baka hapa ndani.
Hapana shemeji, naomba unisamehe.
Hakuna msamaha hapo mume wangu. Kwa sababu huyu kashafikia hatua ya kunitamkia mimi kwamba eti ananihitaji. Siku naweza nikaondoka, nikaacha mtoto wangu humu ndani nikakuta amefanya kitu kibaya.
Kabisa.
Mimi sihitaji msamaha wake kabisa, yani sihitaji msamaha wake. Na hakuna msamaha. Sijui umenisikia? Yaani mimi huyu haiwezekani mimi akanitamkia maneno mazito kama hayo. Alafu hata anaongea kirahisi rahisi tu kwamba shemeji naomba unisamehe.
Msamaha gani unaotaka wewe? Kama ulisubutu kunitongoza, tena ni dada yako ambaye tumezaliwa tumbo moja. Leo nikikuacha ndani kwangu siwezi ukafanya vibaya watoto wangu. Alafu unahitaji msamaha.
Yaani inawezekana kabisa
Msamaha upi nikusamee wewe? Mimi kaka yangu sina msamaha na wewe. Tena sihitaji kabisa msamaha wako.
Naomba nisamehe dada.
Sina msamaha na wewe. Na kuanzia leo nataka utoke nyumbani kwangu.
bora aondoke.
Naona makazi ya kuishi ndani yamekushinda.
Aondoke kabisa.
Kuanzia leo naomba utoke nyumbani kwangu. Na naonesha kwa msisitizo, naenda kuchukua vitu vyako na uondoke.
Shemeji, naomba niombe msamaha kwa dada.
Hakuna cha kukusamehe. Yaani bora uondoke, ni shetani wewe. Bora ukakae ukajifunza.
Toka nyumbani kwangu. He, toka, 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 nyanyuka. Changamka, toka nyumbani kwangu. Toka, nasema toka. Toka, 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 toka. Haya. Toka nyumbani kwangu. Ah! Yaani mume wangu. Hivi kwa nini dunia imeharibika kiasi hiki?
Yaani mke wangu, mimi sikutegemea yule anataka kufanya hivyo.
Ha?
Unajua mtu mmoja
Hivi Tony ni mtu wa kumtamkia mimi maneno kama hayo? Eti dada nakupenda, si unahitaji kufanya mapenzi na wewe? Tony mtu mwenye akili zake timamu tulikuwa tunamtegemea.
ah,
I say.
angeweza hata siku moja angekubaka.
Yaani hilo ndio lilokuwa limebakia.
Ungelala ndani kubaka.
Eti kabisa dada mimi nahitaji kufanya mapenzi na wewe. Hivi kwani ana akili timamu huyu? Au ana upungufu wa akili?
Ah, see.
Ah.
Haya mke wangu utafanyaje?
Hatari. Hatuna jinsi ya kufanya. Tu tukajadili mambo mengine ndani.
Fundisho, fundisho ili kwa wote, kutoa kafara bwana, ili fundisho, fundisho, ili fundisho. Mwombe Mungu usichoke, tamaa za nini? Mwamini Mungu, ipo siku, sio lazima kafara.
Salam Lingongo. Salam Lingongo. Salam Lingongo.
Pole sana kijana, tena pole. Nimeona kila kitu kilichokukuta na nina msaada mmoja tu wa kukusaidia, na ukishindwa basi sitakuwa na msaada na wewe. Je, uko tayari nikutajie ni msaada upi?
Ndio, nipo tayari.
Msaada uliobaki, unatakiwa ukashiriki mapenzi na mwanaume mwenzio.
Mwanaume mwenzangu?
Ndiyo, mwanaume mwenzio. Na ukifanikiwa, unatakiwa urudi ndani ya himaya yangu na utakuta mali zako zote nilizokuahidi. Ukishindwa hapo, basi kila kitu umekipoteza.
Sawa, nipo tayari.
Unaweza ukaenda.
Oh, fundisho, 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 oh, fundisho, fundisho, oh, fundisho, fundisho, ili fundisho, oh, fundisho. Ili fundisho, fundisho, ili fundisho,
Aha, she. Ah, samahani kidogo.
Vipi ndugu yangu?
Safi, sijui wewe.
Amani.
Amani kabisa mzima.
Vipi uko maeneo haya?
Ah, nilikuja kidogo kutalii talii.
Eh.
Alafu nilikuwa na shida na wewe kweli kweli.
Eh.
Ah, she. Hivi jambo nililosikia hili la ukweli ama nimesikia umemfukuza shemeji yako bwana?
ili fundisho, fundisho,
Odi madogo. Odi. Odi. Mamdogo.
Mamdogo! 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 Mamdogo!
We kaka. We kaka. We kaka. We kaka.
Habari zako kwa nani?
Nilipita hapa kati pale nikasikia watu wanaongea ongea, shehe bwana kamfukuza shemeji yake kwa sababu sijui alimtongoza dada yake. Kwa hiyo wewe unavyoona maamuzi uliyochukua haya ni sahihi kabisa.
Ndugu yangu, hili jambo ni jambo la kifamilia.
Ndio naelewa.
Umeelewa? Kwa hiyo yule kamtongoza dada yake.
Dada yake?
Sio nafikiri mtu kama unaweza kuishi naye.
Shehe, mimi naona maamuzi uliyochukua sio sahihi. Kwanza jitazamie hata wewe. Hilo jambo ulichukua wewe kusema umemfukuza, kwanza wewe una cheo kikubwa. Kwanza unaitwa shehe, ni jambo la heshima hilo. Alafu umechukua jambo kirahisi rahisi tu.
Hivi wewe unajua uchungu wa mke? Mdogo wangu wewe bado hujaoa. Sawa? Oa, alafu ujue uchungu wa mke. Hatokee shemeji yako amtongoze dada yake, alafu uone jambo la kawaida kwako.
Sawa. Kwa sababu hilo jambo ni la kifamilia, naona ni kuachieni familia yenu.
Ili jambo kwa kuwa ulijui kwa undani, ninaomba liache hivyo hivyo kama lilivyo. Kwa sababu ukijaribu kulifikiria sana kuna vitu vingine utakuvifua ambavyo havipo. Mimi nakuacha. Una maongezi zaidi, njoo nyumbani.
Vipi?
Hapana dada.
Mbona uko hapa? Nyumba yenyewe hakai watu hii.
Hapa nakaa mamangu mdogo. Na miaka 7 iliyopita niliweza kufika hapa. Lakini cha ajabu leo hii nimekuja sikumkuta. Na kwa dalili naiona sidhani kama hii nyumba inakaliwa na watu.
Anaitwa mama nani?
Anaitwa Mama Irfan na ana mdogo wake mmoja ni kijana hivi mweusi mwembamba mwembamba kidogo, anaitwa Ramso.
Na mwenyewe yupoje upoje?
Yule sio mfupi sana wala sio mrefu, ni wa kawaida, lakini pia kama ni maji ya kunde fulani hivi, kwenye weupe hayupo, kwenye weusi hayupo.
Namfahamu yule dada. Alihamaga hapa kitambo sana miaka. Lakini kahamia maeneo hapa ya juu.
Wapi?
Sio mbali sana na hapa.
Tafadhali dada yangu, naomba unisaidie.
Sawa. Nitakupeleka.
Sawa.
Leta nikusaidie kubeba begi.
Sawa.
Twende.
Acha tamaa, tamaa, acha tamaa, kutaka vya bure, kutaka mali za urahisi. Acha tamaa, acha tamaa.
Mamdogo. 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 Habari yako?
Safi.
Dogo
Sasa hizi.
Safi.
Naomba nitie.
Dada. Dada. Na wageni wako.
Mai, karibu.
Asante.
Mwanangu. Jamani mwanangu. Tony. Za kupotea mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba. Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni jamani. Haya. Karibuni.
Asante.
Mimi nimekuletea mgeni wako. Naondoka, sikai sana.
Mbona haraka mwanangu?
Hamna, sikai.
Mimi nashukuru uniletea mgeni wangu, nashukuru.
Sawa. Kwa heri.
Haya. Baba karibu.
Haya, sawa.
Acha tamaa, tafuta zako kwa jasho, kutaka mali kwa njia rahisi. Acha tamaa, hauelewani na ndugu kisa mali wewe. Acha tamaa, wamegombana na majirani, kuenda kuomba msaada mizimuni. Acha tamaa, acha tamaa, umepewa masharti na mizimu, yote umekosea.
Mambo, sijakuadilika.
Safi.
Kutoka majuzi.
Fresh.
Haya, si tupo vile mnazunguka hivi.
Poa sana naelekea.
Haya, poa.
Napita namuonesha mitaa mshamba.
Haya, pita muonyesha mitaa.
Poa.
Sawa.
Shoga yangu huyo mkaka anakaa wapi?
Anakalia hata hapo mitaa tatu. Hata nikuelekeza umjui.
Nielekeze bana.
Huyo Wewe tena ushaanza kusifia mambo yako hayo.
Maana kaka is a boy. Kizuri kinasifiwa.
Hata kama kinasifiwa. Shemeji yako yule.
Naomba unielekeze. Yaani kila mwanaume atakakuja shemeji yako kusema tu ni boy kosa.
Shemeji yako yule, shemeji yako.
Wapi? Kwa huyu safari hii sikuachi.
Hey, nakwambiaje udugu wangu, eh? Kwa hili, kwa mwanaume huyu urafiki bora ufe tu. Huyu ni wa kwangu.
Huyo yaani huyo sio wa kwako, huyo wa kwangu mimi.
We, na kwanza tunionyeshe vidole. Nishakwambia huyu ni wa kwangu.
Ni wa kwangu mimi. Huyu hapo wewe utaona. Huyu ni wa kwangu mimi.
Sasa tutaona. Mimi na wewe ndo atakuwa nani kupita naye? Tutaona sasa.
Mimi ndo, yaani mimi ndo napita naye. Kama ulivyofahamu mimi ndo napita naye.
Sasa tutaona, ndo nakwambiaje? Tutaona.
Vidole mimi sitaki. Yaani mimi nakwambia huyo mwanaume napita naye mimi. Kama ulivyojua mimi ni Joy, sishindwi kitu.
Sasa sikiliza. Tutaona. Nakwambiaje tutaona.
Jamani,
Mimi na wewe tutaona nani? Tutaona nani? Nakwambiaje? Mimi na wewe tutaona. Tutaona nakwambia. Tutaona. Nakwambia tutaona.
Unajutia, unabaki unalia. Oh, ili fundisho kwa wote, kwa wale wenye tamaa, ili fundisho, fundisho, oh, fundisho, fundisho ili kwa wote, kutoa kafara Bwana, ili fundisho.
Unatakiwa ukashiriki mapenzi na mwanaume mwenzio.
Vipi? Ha? Sasa hujaniona? Hujaniona? Shiplini sasa. Dada! Wewe dada!
Hey.
Njoo uone.
Mbona hapo hili chooni mnafanya nini?
Si huyu. Eti kakiona kitenge afu kaingia na niambia hivi nyamaza. Ana nia gani huyu ndugu yako sijui mjomba wako?
Umefuata nini chooni? Na mwenzio hapo chooni umefuata nini?
Nilikuwa sijakiona kitenge.
Tony, unataka kuniharibia mdogo wangu eh? Sasa nakwambia nyumba imekushinda, naomba uondoke nyumbani kwangu. Ondoka. Sikutaki nyumbani kwangu Tony, naomba uondoke.
Mbakaji huyo.
Toka. Naomba kuniharibia mimi mdogo wangu.
Oh, fundisho, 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 oh, fundisho, fundisho, oh, fundisho, fundisho, hili fundisho, oh, fundisho.
Ligongo! Salamu Ligongo!
Umepata nini? Nakuuliza umepata nini? Unajua ni matatizo mangapi umenitafutia? Sasa nakuomba toka! Toka!
Inatosha. Mliniita nini nitese? Nilikuja nimitese.
Tukutese. Tukutese. Kwani wewe uliitwa hapa? Uliitwa? Ulikuja mwenyewe. Na hili ndio funzo kwa watu wenye tamaa kama wewe. Mnaupenda mali za rais alafu mnashindwa vigezo na masharti. Sasa hilo ni funzo kwa wenzako wote. Naomba uondoke. Ondoka ndani ya himaya yetu.
Ukihitaji niondoke hapa, naomba nirudishie baba yangu na mamangu niloleta hapa. Haraka!
Mimi naona sina muda kuongea na wewe. Tena sina muda kuongea na wewe. Hapa ni lazima nikuitie mkuu wangu. Uje ongee naye yeye, labda utaweza kumuelewa.
Mlete haraka.
Na itakuwa ni funzo kwa watu wenye tamaa kama wewe.
Mke wangu chenye ina sukari.
Sukari hamna.
Ngoja niambie.
Oh.
Sasa.
Na mimi nimekufanyia makusudi ili baadaye, ili kesho ununue sukari.
Shemeji vipi?
Alafu mbona mnyonge sana?
Mtoto wa kiume mpaka sasa hivi umelala. Shida nini? Unaumwa?
Hapana, siumu.
Mibange yake inamsumbua. Kana hujui kama shemeji yako sasa hivi anavuta bange?
Ndio kitu choshindwa kukaa na mama kule.
Sio mama tu. Hata mke akiwa hawezi kukaa naye. Hivi mwanamke gani anataka mwanaume alale mpaka saa 4 ndo anaamka? Wanaume wenzake wote anapambana kwa anatafuta hela, yeye sasa ndo anaamka. Kuna mwanamke wa hivyo?
Fresh.
Shida nini?
Ili hata kuja kuhesabia. Chai yangu sitaki. Sitaki kabisa.
Asa mecha yangu ipo wapi?
Sasa kachata msaki kujipiga, atakao kaoge, unayo usoni.
Shemeji, naomba hela basi nikanunue.
Hakuna kumpa hela. Tabia ya kumpa hela huyu humu ndani iishe. Sisi tumeelewana eh? Kuanzia leo hakuna kumpa hela. Aende akatafute hela huko. Wanaume zako wanatafuta hela, afanye kazi ya kuombaomba hela hapa.
Dada mbona mbaya kama hivyo?
Bwana unaona roho mbaya. Lakini hapa leo hela upewi.
Fresh.
Ilione kwanza.
Oh, fundisho, fundisho.